Gazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Star Sport ukurasa wake wa mbele limeandika Msenegal Pep njiani Simba, njia panda Simba, Yanga Sports Club ya kacha mechi, ni habari katika ukurasa wa tatu. Arsenal mwendo mdundo, Chelsea Liverpool hoi, ni habari katika ukurasa wa sita, na habari picha ikimwonyesha Alex Oxlade-Chamberlain akipongezwa na wachezaji wenzake baada ya kuipatia timu yake bao. Lakini pia inaonyesha nyota wa Crystal Palace wakishangilia baada ya Bakary Sako kufunga bao la kwanza dhidi ya Chelsea kwenye uwanja wa Stamford Bridge jana katika michuano ya Ligi Kuu England. Na Chelsea macho kwa Pogba. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Star Sport umeandika uhasama Mkhitaryan hakuna kuingia Azerbaijan. Sina hakika kama nimesoma sahihi sana, lakini ndivyo ambavyo gazeti hili linaonekana kwa ukurasa wa mwisho. Nafikiri unaweza ukasoma mwenyewe pale picha hiyo ikimwonyesha mchezaji huyu na habari hiyo ikiwa inasema uhasama, Kabula sijawahi kulala na mwanaume guest. Ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Star Sport. Tukiliangalia Sport Leo katika ukurasa wake wa mbele Jumapili ya leo limeandika Simba kimeeleweka, ya msajili yule Mrundi aliyewakuna mashabiki Dar es Salaam. Chelsea Liverpool majanga, na habari picha ikionyesha mshambuliaji wa Chelsea Diego Costa akiwania mpira na wachezaji wa Crystal Palace Scott Dann na Yohan Cabaye wakati wa mchezo wa Ligi Kuu England katika uwanja wa Stamford Bridge jijini London jana. Chelsea ililala mabao 2-1. Na Arsenal Man City zafanya kweli, Wenger, Mourinho na wenzao enzi wakicheza, ni habari katika ukurasa wa mbele. Pluijm amkaanga Andre Coutinho. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Arsenal Man City safi, Chelsea Liverpool majanga. Habari picha inaonyesha Arsenal wakipongezana hapo jana. Otamendi afurahia mpunga wa Man City, ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Spoti Leo. Tukitazama za Sport asubuhi ya leo limeandika Mido shupavu kamili Yanga. Habari inapatikana ndani katika ukurasa wa pili. Na Simba yatulizwa Zenji yamrudisha Ndayisenga. Chelsea yapigwa Stamford Bridge, Mandi Capristo, ni habari pia katika ukurasa wa mbele huu. Martinez awapa live Chelsea. Kanu mshambuliaji aliyefanya makubwa Arsenal, na kiungo Simba amkubali Kamusoko. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Zasport una habari inayoandika Martinez awapa live Chelsea ashtukiwa, ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ikitokea huko nchini Uswisi. Na gazeti Spoti Starehe katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika he he, Simba yaomba po kwa Yanga, maji utaita mma. Ni habari hiyo ilivyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikionyesha Premier League ambapo leo Jumapili Agosti 30 Southampton watacheza na Norwich City saa 9 dakika 30 alasiri. Swansea City watacheza na Manchester United saa 12 jioni. Wakati katika Bundesliga kutakuwa na Borussia Dortmund pamoja na timu nyinginezo nyingi pia ambazo zitacheza jioni ya leo. Lakini Jumapili leo pia kutakuwa na michezo mingine ambayo itacheza katika La Liga ikiwa leo ni Agosti 30, na kuna mechi takriban tano ambazo pia zitachezwa katika michezo hiyo. Utaendelea kufahamu hayo ukitazama Spoti Wikendi. Msenegal Simba Chaka Kerry amkaba mtu, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika give up baada ya mikwara mingi na mbinu kadhaa za kutaka kumtwaa beki wa Everton John Stones, Chelsea imeamua kunyoosha mkono na kugeuka kwa beki mwingine. Milner ampa raha Brendan Rodgers. Ni msimamo huo wa Everton ulitolewa na kocha wa timu hiyo Roberto Martinez aliyesema itakuwa ni kichekesho mno kumuuza beki huyo katika kipindi hichi wanachojiimarisha. Hilo ni gazeti Sport Starehe. Na tukihitimisha uchambuzi wa magazeti ya michezo kwa gazeti Mwanasoka Jumapili ya leo, ukurasa wake wa mbele limeandika yametimia Msimbazi, Simba yafunga usajili na wawili, ni kiboko ya kufunga masafa ya mbali. Simba dozi mara mbili Zanzibar. Sentongo awaita mezani Simba Sports Club. Simba ya jua na mvua. Murshid ampagawisha Micho. Ndayisenga akubali kutua Simba. Kiongera mambo safi Msimbazi. Lowassa taifa pasingetosha isee. Na Kimwaga asema nitafanya makubwa. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Mwanasoka umeandika uhakika David De Gea ndiye kila kitu Hispania. Hilo ni gazeti Mwanasoka na gazeti linalotuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo.